Kwa wananchi wako wa Kariakoo wa jimbo lako unaloliongoza. Inaonyesha uzalendo mkubwa, walipokuwa na matatizo umelia nao. Mheshimiwa Naibu Spika, nasimama kwa kanuni ya 54 1 unasoma na 3 kifungu cha 3. Mheshimiwa Spika, Naibu Spika, liko swala linaloendelea kwa sasa halina tofauti kubwa sana na swala lililotokea Kariakoo. Mheshimiwa Naibu Spika, mwaka 2022-2023 tulipitisha kodi kubwa sana ya vileo na viburudisho vingine. Lakini kwa hali iliyopo sasa, sehemu zote ambazo zinafanya biashara ya klabu na open bar zimefungwa. Nimefanya utafiti wangu jana kwenye jimbo lako peke yako Dar es Salaam, na klabu karibia 12 zimefungwa. Na nimemsikiliza waziri wa afya jana wakati anahitimisha, alitueleza Watanzania tusijifungie ndani, tutafute vitu vya kurefresh vichwa vyetu tunavyokuwa tumepata muda wa kupumzika. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunakusanya pesa nyingi sana na tulizibudget kwenye budget iliyopita kutokana na vileo. Na vileo haviuzwi viwandani, vinauzwa na hivi vilabu tulivyovifunga na vinywaji vingine. Sasa nilitaka kupata mwongozo wako Spika, ikikupendeza tutajadili na wabunge, nitatoa hoja tujadili, kwa sababu nimejaribu kuangalia kwako kuna klabu 12 Mwanza, kuna klabu 5 Mbeya kwa Spika kuna klabu 4 zimefungwa. Sasa Mheshimiwa Spika, tunapoteza mapato makubwa na sioni sehemu ambayo tukiendelea kupoteza haya mapato tutayakusanya kutoka kwenye chanzo gani, Mheshimiwa Naibu Spika. Kwa hiyo nilikuwa naomba mwongozo wako, ikikupendeza basi tutatoa hoja ili wabunge tujadili.
Kuhusu mwongozo wa Mheshimiwa Msukuma kuhusu masuala ya makelele haya, huko ni mjadala mkubwa sana kitaifa, na hata hao wenyewe hao wanywaji hulalamikia makelele hayo hayo saa nyingine. Kwa hiyo mimi nimpe sasa nafasi Waziri wa Mazingira ili aweze kuyatolea nini.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nikushukuru kwa busara zako za kuendesha vizuri bunge hili katika kumsaidia Mheshimiwa Spika. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kwamba nchi yetu inaendeshwa kwa mujibu wa Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sheria ambazo sisi wabunge ndio tunazitunga, kanuni na miongozo mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti, katika sheria ya mazingira sura namba 191 na vifungu vyake inaainisha masuala mbalimbali ya kutunza mazingira. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, kama tunavyokumbuka ni kwamba mwaka 2021 wizara takribani 8 tulikutana baada ya Watanzania wengi kulalamika, ikiwepo ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira, Wizara ya Mambo ya Ndani, Ofisi ya Rais Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, Wizara ya Afya, Wizara ya Sanaa na Habari kipindi kile ikiwa pamoja. Tulikuwa tukijadili jambo hili, mwishowe tukatoka na mwongozo wa kutoa maelekezo haya. Mheshimiwa Mwenyekiti, athari yake ilionekana, kuna watoto wengine wanapoteza usikivu kabisa na wanakuwa viziwi, lakini kuna wagonjwa wengine ambao wapo ndani, wengine wanafariki. Kwa hiyo maelekezo kwa mujibu wa sheria ni kwamba kila eneo lina utaratibu wake wa kuendesha biashara. Sasa katika eneo hilo, eneo hizi za kumbi za starehe zimeainishwa. Kwa mfano night club ambao zina sound proof, huko watu wanaweza wakapiga muziki kwa kadiri wenyewe wanavyohitaji, hawezi kuathiri watu wengine katika maeneo hayo. Lakini kuna maeneo mengine ya baa kuna utaratibu wake na zile sound detectors. Ndio maana hivi karibuni katika utekelezaji wa sheria hiyo, taasisi yetu ya NEMC kushirikiana na mamlaka za serikali za mitaa lilikuwa likiwafuatilia watu katika maeneo mbalimbali wanaokiuka sheria. Na katika zoezi hili takribani baa zipatazo 89 zilisimamishwa kutoa huduma yake. Asubuhi yake nikatoa maelekezo ya jinsi gani kuratibu, kwa sababu sehemu zingine kulikuwa na integration ya kazi zingine, kwa mfano uuzaji wa chakula na masuala mengine. Tukatoa mwongozo, lakini nishukuru Mheshimiwa Mwenyekiti, karibuni nyumba zote, kwa mfano hapa Dodoma karibuni kuna baa 5 zilifungiwa, lakini mpaka leo hii wote wameshatii utaratibu wa serikali na kukubali na kufanya commitment kwamba wanaenda kutekeleza sheria ya serikali. Kwa hiyo leo hii baa zote za Dodoma, mpaka jana ilibakia baa moja, leo hii zote zimepewa go ahead, zote zimefunguliwa, zinafanya kazi. Hali kadhalika Mwanza ilikuwa 6, Lakini Dar es Salaam zilikuwa ndio nyingi, lakini mpaka jana 31. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, zingine walikuwa na store tu za kuuzia vinywaji, japo ana store za kuhifadhia, lakini anaamua kufungua sehemu ya muziki hata bila kibali. Kwa hiyo nishukuru sana taasisi yetu ya NEMC imeweza kufanya kazi kubwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, imani yetu kubwa ni kwamba tukifanya compliance ya sheria na kanuni, nadhani hatutokuwa na shida.